Tuzungumzie kuhusiana na stage performance. Kabla haujapanda kwenye stage, what is that one thing that you're really like, okay, hichi lazima nifanye kabla sijapanda kwenye stage, kwa sababu you're really killing the game, girl. You're really up there.
Thank you, ladies and gentlemen, but like, okay, queen stuff. So basically what I do kabla sijaenda stejini, I pray. That's what I do. Mimi pamoja na timu yangu, we must pray. Kwa sababu unajua mambo ni mengi, lakini Mungu tu ndo mimi I'm a believer, so najua Mungu ndo anaweza kaona kila kitu. So mimi nafanya tu kuomba, na muomba anisaidie niweze kudeliver vitu vyote ambavyo nimefanyia mazoezi, niweze kudeliver zaidi ya expected capacity. So yeah, that's what I do.
Are you single?
Ah?
Are you single? Una mpenzi? Mara ya mwisho ulituambia kwamba you are single, so are you single? We need to know your status, girl. Okay, hivi Sarafina right now akipenda na akiwa promise kwamba ndoa and all that, au akipata mpenzi labda sio wa Tanzania hapo mbele huko, ataacha muziki kama Vanessa Mdee? Hilo ni swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwa Sarafina, kwa sababu Sarafina kama anaenda na fulani hivi na Vanessa Mdee, so akija kumpata bebe, na utampata by the way, amen. Ukija kumpata,
Nimelipata Bwana. Naongelea nyimbo ya Upo Nyonyo. Anyways, unajua kitu ambacho watu hawajui ni kwamba Vanessa, kama Vanessa, I have so much respect for Vanessa. Yeye ametangulia kwenye game na kuna vitu vikubwa sana amefanya, na kwa nafasi yake ameacha alama. Kwa hiyo na sisi tumejifunza na tunaendelea kupambana tuweze kufanya kama alivyofanya yeye au zaidi alichokifanya yeye, si ndio? Lakini tukumbuke kwamba Sarafina na Vanessa ama Phina na Vanessa ni watu wawili tofauti kabisa. So people should pay attention to that. Nakutanaga tu na comments nyingi sana, watu wana panic panic kwenye social media. Oh, unamuiga Vanessa Mdee. Oh, sijui una my dear, wewe ndo unanilazimisha mimi. Why are you forcing me? I'm just being me, you know. You cannot copy mtu ukawa unaishi kama copy siku zote. Hiyo ni kazi, it's an extra job. Lakini mimi I'm just being me. I'm being my authentic self na deliver kwa watu kitu ambacho ni Phina, you know? Phina kama Phina. So mtu akinicompare labda na Vanessa Mdee, mimi sichukui mbaya kwa sababu I respect the fact kwamba amefanya vitu vikubwa na ameinspire vijana wengi ikiwemo mimi. So me, I put so much respect on her name pamoja na vitu ambavyo amefanya, lakini nawakumbusha tu watu wajue kwamba Queen Phina is quite different from Vanessa.
she's back.
Girl, you said it. Girl, what she said. What did you say?
You're back.
Done.